Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
I'm talking to you about predestination.
Nazungumza na wewe kuhusiana na hatima, na ninakwambia
And I'm telling you, most of us don't understand the word predestination,
wengi wetu hatuelewi neno hili hatima, na wala hatuamini ya kwamba kuna kitu kinaitwa hatima.
and we don't even believe that there is predestination. Although they read the scriptures,
Pamoja na kwamba tunasoma maandiko,
we all know it by heart,
tunayajua kwa moyo
that God has good thoughts for us.
kwamba Mungu ana mawazo mazuri juu yetu, Mungu ana mipango mizuri kwetu.
God has good plans for us. They think the plans are now.
Mipango anajua ni ya sasa hivi.
No.
Hapana.
The plans that God had was right before the world began.
Mipango aliyokuwa nayo Mungu ilikuwa kabla hata dunia haijaanza.
And so we need to get to that point.
Kwa inabidi tuelewe, tufike pale
That there are things that were written about me in God's kingdom
kwamba kuna vitu ambavyo vimeandikwa kuhusiana na mimi katika ufalme wa Mungu havitabadilika,
will never change. And it will never happen into my life
havitatokea katika maisha yangu
if I don't become serious.
kama sitamaanisha
And if I don't desire to know what God wrote about me.
na kama sitakuwa na shauku ya kujua Mungu ameniandikia nini.
And so what am I saying?
Ninasema nini?
I'm trying to explain to you that there is a two types of kingdoms.
Ninajaribu kukuelezea ya kwamba kuna aina mbili za falme.
The kingdom of this world
Kuna ufalme wa dunia hii ambao unaongozwa au unamilikiwa na Shetani,
that is run by Satan, and the kingdom of light of God that is run by God himself.
na ufalme wa nuru ambao unamilikiwa na Mungu mwenyewe.
Are we together?
Tuko pamoja?
And so I said to you yesterday,
Kwa jana nikakwambia,
I tried to explain to you how Satan has built kings,
nilijaribu kukuelezea jinsi ambavyo Shetani amejenga falme mbalimbali,
different types of kings. They are numerous, not once, numerous.
aina tofauti za falme, kwa sababu
Because if you read the scripture, God has made us his priest and kings,
ukisoma maandiko, Mungu ametufanya sisi ya makuhani na wafalme.
meaning he is copied.
Maana yake ameiga.
So every type of situation that is in your life, he's made it as a king.
Kwa hiyo kila aina ya hali inayokuwepo katika maisha yako imefanyika kuwa falme.
He's made sure it operates.
Anahakikisha inatenda kazi.
I said about lies, I explained to you about the lies, it's there.
Nimekuambia kuhusiana na swala la uongo liko pale.
You want another example? I said to you about, I gave you the examples of Abraham, I gave you the example of Rebecca, I gave you the example of Leah.
Kuhusiana na falme nimekupa mifano ya Ibrahimu, nimekupa mifano ya Lea, nimekupa mifano ya Isaka.
I gave you all these examples so that you understand
Nimekupa hiyo mifano yote ili uelewe
how the kingdom of the king of lie, the king called lie, is operating.
kuhusiana na jinsi ambavyo ufalme huu wa uongo unavyotenda kazi.
It's working, it's in operation.
Inatenda kazi, inaendelea
And it goes on from one generation to another generation.
na inatembea kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
It went from Abraham to Isaac, from Isaac to Jacob.
Ilikwenda kutoka kwa Ibrahim, ikaenda kwa Isaka, kutoka kwa Isaka imeenda kwa Yakobo.
And then Jacob's children were all lying.
Yakobo watoto wake nao wakaongopa.
Even Joseph lied.
Yusufu mwenyewe akadanganya.
He is the one told them, go and put the goods back into their tent. Into their tent.
Yeye ndio amewaambia wale wafanyakazi wake waweke hizo nani kwenye mabegi, magunia ya ndugu zake.
What is that called?
Nini hiyo inaitwa?
It's a lie.
Ni uongo.
You understand what I'm trying to say?
Umenielewa anachosema?
You got to understand there is this kingdom that is there.
Inabidi uelewe ufalme huo upo
And we need to break this kingdom.
na inabidi tuvunje huo ufalme.
Now let's go to the book of Luke.
Tuangalie katika kitabu cha Luka,
And let's read Luke chapter 11.
Luka 11,
I want you to see it very, very carefully. Verse 1.
11 mstari wa kwanza.
And it came to pass that he, as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
I want you to see this.
Nataka uone hilo.
These people have never, never knew the meaning of prayer.
Hawa watu walikuwa hawajui maana ya kusali.
The only people that knew how to pray was the high priest.
Watu ambao walikuwa wanajua jinsi ya kufanya maombi ni makuhani wakuu.
All other human beings did not know.
Watu wengine hawakujua.
All they knew was to do an offering.
Walichojua ni kufanya kutoa sadaka,
That they knew that whatever sin they commit, they have to offer an offering for their sins to be covered.
ya kwamba kila kosa walilolifanya walitakiwa kutoa dhabihu kama kafara ya kufunika hilo kosa,
And they would do it every year.
na kila mwaka walikuwa wakifanya hayo,
And they would offer it for the entire family.
na wao walikuwa wakitoa hizo dhabihu zao kwa familia
The sin would be covered for that year,
ili kwamba dhambi yao ifunikwe kwa mwaka huo, lakini bado walikuwa wanaendelea tena kufanya.
but they would still carry on doing it. Think of it.
Fikiria,
How many people pray and how many people fast?
je, ni watu wangapi wanafunga na kuomba?
And then in that 1 month we say we are all forgiven of our sins.
Alafu katika mwezi huo mmoja tunasema tumesamehewa.
And after that, what do we do?
Baada ya pale tunafanya nini?
The same old sins.
Tunaanza tena moja.
Are we together?
Tuko pamoja?
And I'm telling you, it's not that we try even during the 30 days or 40 days, we try to fast.
Na ninakuambia katika hizo siku 30 labda tunajitahidi sana tufunge,
But even in those days, during that period,
lakini unakuta hata katika kipindi hicho kifupi,
because the king is reigning,
kwa sababu ufalme unatembea,
he makes us to commit sins during that same people.
shetani anafanya tufanye makosa au tutende dhambi katika kipindi hicho hicho kifupi,
And then we ask again forgiveness.
alafu tunaomba tena msamaha.
Jesus Christ came
Yesu Kristo anakuja anasema,
and said, I'm bringing you a kingdom,
ninakuleteeni ufalme,
and I want you to repent.
nataka mtubu,
I want you to change the way you've been thinking.
nataka mbadilishe namna yenu ya kufikiri.
And the moment you decide to change the way you've been thinking,
Utakapoamua kubadilisha namna unavyofikiri,
then you got to believe the gospel. You got to believe what God said about you.
basi utakuja kuamini kile ambacho Mungu amesema juu yako.
If you cannot believe what God has said about you,
Kama huamini alichokisema Mungu juu yako,
then you are going to live the same old lifestyle.
basi utaishi kwa namna ile ile.
But the moment God tells you, and you see in the scriptures, let's go to the book of Romans,
Ila mara tu Mungu anapokuambia ukaona katika maandiko, kitabu cha Warumi,
chapter 6.
Warumi sura ya 6,
Okay, and we're going to read verse 12.
tutasoma mstari wa 12.
I want you to see this.
Nataka uone.
He says, let not sin therefore reign in your mortal bodies,
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu,
that you should obey it in the last day off.
ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Neither yield ye your members as the instruments of unrighteousness unto sin,
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi,
but yield yourselves unto God
bali jitoeni wenyewe kwa Mungu
as those that are alive from the dead,
kama walio hai baada ya kufa,
and your members as instruments of righteousness unto God.
na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Verse 14.
Mstari wa 14.
For sin
Kwa maana dhambi
shall not have dominion over you,
haitawatawala ninyi,
for you are not under the law, but under grace.
kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema.
The moment I read these scriptures, yes, sin was always troubling my life.
Mara tu niliposoma maandiko haya, ni kweli kwamba dhambi inakuwa inasumbua maisha yangu mara zote.
My mind was always damaged because of the thoughts that I would have.
Mawazo yangu mara zote yamekuwa yakiharibiwa kwa sababu ya mawazo hayo.
But when I recognized these three scriptures,
Lakini nilipoyatambua au kuyasoma maandiko haya matatu,
and then when I recognized Ephesians chapter 1,
alafu nikaenda nikakutana na Waefeso 1.
let's read it. Ephesians chapter 1,
Hebu tuiangalie Waefeso sura ya kwanza
and we in verse 4.
mstari wa 4.
According as he had chosen us in him before the foundation of this world,
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu,
that we should be holy and without blame before him in love.
ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Remember, I was chosen before the foundation of this world.
Kumbuka kwamba nimechaguliwa kabla ya misingi ya dunia hii.
The purpose of me being chosen is what?
Kusudi la mimi kuchaguliwa ni nini?
To be holy.
Kuwa mtakatifu.
The reason why God called me
Sababu ya Mungu kunichagua kabla ya dunia hii kuanza, Ni kuwa bila hatia.
before the foundation of this world to be without blame. This is what I saw.
Ndicho nilichoona,
And that's when I saw it, I saw it is as my strength.
na nilipoona hili nikaona kwamba hili ndio nguvu yangu, lakini sasa
But now, I have to fight those thoughts.
inabidi nipambane na hayo mawazo.
We go back to Romans
Turudi tena katika Warumi.
chapter 6.
Warumi sura ya 6
And we read verse 12.
tusome 12.
Okay, we're reading it again.
Naisoma tena.
It says, let not sin therefore reign in your mortal bodies,
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti,
that you should obey it in the lust thereof.
hata mkazitii tamaa zake.
So there's going to be lust.
Kwa hiyo kuna tamaa,
There's going to be a desire to do what you've been doing before.
kuna matamanio ya kufanya ulichokuwa ukifanya kabla, lakini ni uchaguzi wako kutii tamaa hizo au kutii kile ambacho Mungu anasema.
But it's your choice to obey those lusts or to obey what God said. He says, let not, he says here, let not sin therefore reign in your mortal body.
Anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu.
Now, you remember the word reign?
Sasa kumbuka neno utawala.
What is the word reign?
Utawala ni nini?
The reign shows you it has a kingdom.
Utawala unakuonyesha kwamba kuna ufalme.
Reign shows you that there is a king that reigns.
Utawala unakuonyesha kwamba kuna mfalme anayetawala.
So when there is a sin in your life,
Kwa kunapokuwa na dhambi katika maisha yako,
you got to understand there's a king that's reigning over you.
lazima ujue ya kwamba kuna mfalme anayetawala.
And you need to know that you have to fight the good warfare that there is there in your life.
Na inabidi ujue ya kwamba unatakiwa upigane vita vizuri vilivyopo katika maisha yako.
There's no one else going to help you.
Hakuna mtu atakaye kusaidia.
No pastor, no prophet, no apostle.
Hakuna nabii wala mtume atakaye kusaidia.
Not even an offering.
Hata dhabihu.
I'm telling you, think of it.
Ninakwambia, fikiria.
All the Jews, those 2 million Jews that came out of Egypt,
Kulikuwa na Wayahudi milioni 2 waliotoka Misri.
all of them died in the wilderness, even though they gave offerings.
Wote wakafa nyikani, pamoja na kwamba walikuwa wakitoa sadaka.
The issue is not the offerings.
Hii sio sadaka.
The issue is your mindset.
Hapo suala ni mtazamo wako.
They were caught.
Walikamatwa.
They were rebelling because there was a king that allowed them to do it.
Walikuwa wanaasi kwa sababu kulikuwa na mfalme juu yao ambaye alikuwa anawawezesha kufanya hayo.
So he says here, let not sin reign in your mortal bodies.
Anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu.
The word is to reign in your mortal bodies.
Neno ni kutawala katika mwili.
So it used to be reigning in you.
Kwa hiyo ilikuwa inakutawala.
It was working in your life.
Ilikuwa inatenda kazi katika maisha yako.
But he says, let not. That means the decision of it to reign is mine now.
Anasema sasa basi, manake uamuzi ni wako sasa.
I have to make the decision.
Maamuzi ni yangu mwenyewe.
Why I have to make the decision?
Kwa nini inabidi nifanye maamuzi?
Because I know that before the foundation of this world, God ordained me to be holy.
Kwa sababu ninajua kwamba kabla ya misingi ya dunia hii Mungu ameshaniweka wakfu ili niwe mtakatifu.
God ordained me to be blameless.
Mungu ameshaniweka wakfu niwe bila hatia.
Now, the moment I know what the kingdom of heaven says about me,
Ninapojua kile ambacho ufalme wa mbinguni unasema juu yangu, kile kilichoandikwa juu yangu,
what has been written about me, I now have to rise up and fight.
basi sasa inabidi niinuke na kupambana.
Are we together?
Tuko pamoja.
I do not know what you're understanding me.
Sielewi kama unanielewa.
But my prayer is, God opens up your eyes to see
Lakini maombi yangu ni kwamba Mungu afungue macho yako ili uweze kuona, ili uweze kutembea
that you may walk reigning
ukitawala
over these thoughts that have held you in bondage.
juu ya mawazo haya ambayo yamekukamata katika kifungo.
Let's look at verse 20, let's look at verse 13.
Tuangalie
Romans 6:13.
Warumi 6:13.
It says, neither yield your members as instruments of unrighteousness.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi.
So he's talking about you have a decision to yield your members.
Kwa hiyo anazungumzia swala la wewe kuwa na uamuzi.
God cannot force you.
Mungu hawezi kukulazimisha.
But the moment you see you are born for holiness,
Mara tu utakapoona kwamba umezaliwa kwa ajili ya utakatifu, utakana haya.
you will reject this. But if you have not seen it, you will yield to whatever the world tells you to do.
Lakini kama hujaiona hiyo, basi utajiachilia kwa kila unachoambiwa kufanya.
And you'll have all the good reasons.
Na mara zote hutakosa sababu.
So and so is doing it.
Fulani anafanya, kiongozi wangu anafanya, baba mwenyewe anafanya, sasa mimi kwa nini nisifanye?
My leader is also doing it. My father is doing it. So why shouldn't I do it?
They are doing it because there's somebody reigning over them.
Wanafanya hayo kwa sababu kuna mtu anawatawala.
They are walking in that darkness, that kingdom, that they have no idea how to come out.
Wanatembea katika ufalme wa giza ambao hawajui watatokaje.
But now, you, because you've repented, because you saw before the foundation of the world
Lakini sasa wewe, kwa sababu umetubu, kwa sababu umeona kabla ya misingi ya dunia
that you were made to be holy, to be blameless, You come and say, I will yield my body, I will not yield my body to unrighteousness.
kwamba ulitengenezwa kuwa mtakatifu, kutokuwa na hatia. Basi unakuja unasema sitaachilia mwili wangu kwa dhambi.
He says, but yield yourself unto God.
Anasema bali jitoeni wenyewe kwa Mungu.
So every day of my life, I have to begin to yield myself to God.
Kwa kila siku mbele za Mungu inabidi nijitoe.
If I don't pray in the morning,
Kama si ombi asubuhi,
that means what I told the devil,
manake nimemwambia nini Ibilisi?
I've given myself to you.
Ya kwamba kwa leo mimi niko mikononi mwako.
But when I yield my body and my mind to God in the morning,
Lakini ninapojiachilia akili na mwili wangu kwa Mungu, namwambia Mungu, nimejiachia kwako.
I tell God, I've yielded myself to you. I want you to guide me.
Nataka leo uniongoze.
I want you to give me that wisdom I need.
Nataka unipe hiyo hekima ninayohitaji.
And I'm telling you, you will see transformation in your life.
Nakwambia, utaona mabadiliko katika maisha yako.
Because you know that the kingdom of heaven says
Kwa sababu unajua kwamba ufalme wa mbingu unasema
that you are born to be holy.
ya kwamba umezaliwa ili kuwa mtakatifu.
Now you don't yield yourselves to any unrighteousness.
Sasa usijitoe kwa kitu kisicho cha haki.
And then in verse 14 says, I love this more than anything else.
Katika mstari wa 14 anasema, napenda sana hii,
For sin shall have no dominion over you.
kwa maana dhambi haitawatawala ninyi.
So every morning confess, sin, you have no dominion over me.
Kwa kila asubuhi fanya kukiri kwamba dhambi huna utawala juu yako.
Begin to speak over every habit that has been ruling over you, saying you will no more rule over me.
Anza kutafakari kila aina ya tabia ambayo ilikuwa inakutawala na useme kwamba hutanitawala tena.
Now, I'm not just talking about sin,
Sizungumzii dhambi tu,
but I am talking to you about even bondages, such as debts, such as foul languages,
lakini ninazungumzia pia vifungo kama mauti, kama kauli mbaya,
such as not having children, not being fruitful.
swala la kutokuwa na uzao.
You begin to say, I reign about you.
Anza kusema nimechoka juu yako.
You will not reign in my life anymore.
Sasa hutanitawala tena maishani mwangu.
You will have no dominion over me.
Hutakuwa na utawala juu yangu.
And the moment you begin saying it, things will change.
Na utakapoanza kusema hilo, vitu vitabadilika.
The more you speak it, it's because you believe it.
Kadiri unavyoongea ni kwa sababu umeamini.
If you don't believe it, you will never speak it.
Kama huamini hautatamka.
He says, repent and believe and believe in the good news.
Anasema tubuni na kuiamini Injili.
You need to repent from those wrong thoughts.
Inabidi utubu kutoka katika hayo mawazo mabaya.
And when you repent, you got to believe
Utakapotubu inabidi uamini kila ambacho Mungu amesema juu yako, na wewe utaona unashangazwa.
what God said about you. And you'll be surprised. May God bless you.
Mungu akubariki sana.
I pray today that you will take few moments,
Ninaomba siku ya leo ya kwamba uchukue dakika chache.
Take a piece of paper and write down
Hebu chukua kipande cha karatasi uandike
what are the things that have ruled your life.
ni vitu gani vimekutawala maishani.
And take one.
Chukua kimoja.
And when you fight that one,
Utakapopambana na hicho kimoja,
don't give up on that one.
usikate tamaa katika hicho kimoja.
Be persistent in that one thing that's troubling you
Hebu ng'ang'ana na hicho kinachokusumbua
until you are able to reign over it.
mpaka uweze kukitawala.
And when you reign over it, the second one won't be a big problem.
Ukimaliza kukitawala hicho, cha pili hakitakusumbua tena.
But the number one is going to be a very tough problem.
Lakini kwa sababu mara zote namba moja ni ya kwanza, inakuwa na shida sana.
That's why the Bible says, the kingdom of heaven suffers violence,
Ndio maana Biblia inasema ufalme wa mbingu hutafutwa kwa nguvu,
and the violent take it by force.
na wenye nguvu ndio wanaoteka.
You got to stand and say, you are not going to reign over me.
Inabidi usimame useme wewe hutanitawala, na utaona.
And you'll see. Begin with one.
Anza na moja.
Destroy one king.
Hebu muharibu mfalme mmoja, halafu nenda kwa wa pili.
And then go to the second one. God bless you.